Na maafisa usalama, viongozi wa kidini na wafanyabiashara mjini Naivasha wamepuuzilia mbali ripoti ya Tume ya Kitaifa ya Uwiano na Utangamano NCIC kuashiria mji huo kama mojawapo ya maeneo ambayo yanaweza kukumbwa na ghasia za uchaguzi kaunti ya Nakuru. Viongozi hao walitilia shaka vigezo vilivyotumiwa na tume hiyo kubainisha kaunti zinazokumbwa na vurugu katika uchaguzi mkuu ujao. Haya yanajiri huku kampeni zikizinduliwa Naivasha ili kuhakikisha kwamba hakuna mfanyikazi wa shamba la maua atakayetoroshwa mjini humo kutokana na tofauti za kisiasa. Mwanahabari wetu Grace Wangui na taarifa hiyo.
Kila kunapowadia uchaguzi mkuu humu nchini, wakazi katika maeneo yaliyowahi kuathiriwa na ghasia za uchaguzi hujawa na wasiwasi. Tayari Tume ya Uwiano na Utangamano wa Kitaifa NCIC imezindua ripoti kuhusu jinsi taifa hili lilivyojiandaa kwa uchaguzi mkuu ujao. Ripoti hiyo imetaja baadhi ya maeneo ambayo yanakabiliwa na hatari ya kukumbwa na ghasia wakati wa uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti. Kulingana na NCIC, kati ya kaunti 47 humo nchini, 6 zinakabiliwa na uwezekano wa kukumbwa na ghasia wakati wa uchaguzi mkuu ujao, eneo la Bonde la Ufa likiwa miongoni mwa kaunti 6 zilizotajwa. Na sasa maafisa wa usalama, viongozi wa kidini na wafanyabiashara mjini Naivasha wamepuuzilia mbali ripoti hiyo. Kulingana na naibu kamishna wa kaunti ya Naivasha Mutua Kisilu, mji huo uko shwari na hakuna vitisho vyovyote vilivyotambuliwa.
Kulingana na vipimo vyetu ambavyo tumepima, hata na wananchi tukizungumza nao, hakuna pahali popote ambapo tunaona kama pana hatari. Lakini kwa sababu lazima ujihadhari kabla ya hatari, sisi kama serikali tumejipanga kutayarisha officers wetu. Tuna officers wengi kama mnavyojua, hapa kuna vituo kadhaa vya agencies za usalama. Kwa mfano tuko na National Police Service, tuko na SIPU, tuko na Anti-Stock Theft na tuko na Kenya Prisons.
Kamishna huyo alisema usalama umeimarishwa mjini na hata kando ya ziwa, na kuongeza kuwa serikali iko tayari kutumia mpaka maafisa wa kukabiliana na wizi wa mifugo iwapo kutatokea mgogoro wowote.
Katika upigaji kura wa mbeleni mwezi wa 7 na wa 8 wanakuanga na nil bookings katika mahoteli. Kwa sababu gani? Mtu anajua chochote kinaweza kutokea Nakuru. Hapa Naivasha tunataka kubadilisha hiyo hadithi, na tunaamini kwamba kwa mambo ambayo tumepanga pale, maombi ambayo yamepangwa na ubiri, mikutano ambayo imepangwa ya watu ya bodaboda, mikutano ambayo watu wa matatu watafanya na hadhara zote ambazo zitafanyika, kwamba tutakuwa na mkutano na uchaguzi wa amani.
Mwakilishi mmoja wa mashamba ya maua Stephen Mwangi alikiri kwamba wafanyikazi walikuwa na hofu wakati wa miaka iliyopita, lakini mambo yalikuwa tofauti wakati huu.
Ni kwa uchaguzi uliopita watu walikuwa wameanza kuhamahama, lakini kwa saa hii kupitia ofisi ya DCC tumekuwa tukitembelea hizo mashamba za maua na pia mikutano inaendelea ya kuenda kuwapea nguvu ya kuwaambia Naivasha tuko na amani na tutaendelea kuwa na amani kabla na baada ya uchaguzi.
Kulingana na mwenyekiti wa wahudumu wa matatu Naivasha Stephen Mungai, wamekubaliana kuwa hakuna matatu mjini Naivasha ambayo itakuwa na bango la mwanasiasa yeyote anayewania katika uchaguzi mkuu wa Agosti.
Hilo ni jambo ambaye tumelikataa katakata, na tukasema sisi ni wana biashara, hakuna mtu ambaye tunabagua katikati hiyo, wote ni wetu, tuko sawa. Mwenye ambaye unataka kumpigia kura unamjua katika roho yako, na akikuuzia sera zake utazielewa na utaona maana umuhimu wako wa kumpatia kura yako.
Nikiripotia Dira ya Hope TV, jina langu ni Grace Wangui.
Shukran sana Wangui kwa taarifa hiyo.